Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao viumbe wote, hapo mbele hapo kuna maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha baada ya kuondoka hapa duniani, ni maisha baada ya kuondoka hapa duniani, kabla ya kufufuliwa siku ya Kiyama, ndiyo kile kipindi kinaitwa katika maisha ya barzakh. Haijalishi iwe mtu atakufa wapi, atakufia baharini huko akaliwe na samaki, au atakufia porini huko aliwe na wanyama pori, au ataripuka na ndege, au ataripuka na gari yasipatikane kabisa maiti yake, haijalishi, au atakufa kitandani ende akazikwe. Muhimu ni kuondoka hapa duniani, kile kitambo kitakachopatikana kabla ya kufufuliwa kinaitwa katika maisha ya barzakh, ila yaumi yub'athun, na watu watakaa hapo mpaka siku yao ya kufufuliwa. Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wamefaulu. Na mizani ya mema itakuwaje nzito wakati wewe si mfanyaji mema? Mizani ya mema itakuwaje nzito wakati wewe si mfanyaji mema? Ukitizamwa wewe si katika wasomaji Qur'ani kwa wingi, yani si katika wenye kusali swala za sunna kwa wingi, yani si katika wafungaji funga za sunna kwa wingi humo, bali kinyume chake wewe ni mtu wa maovu. Vipi mizani yako itakuwa nzito ya upande wa mema? Utafanikiwa vipi? Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao wamezitia katika hasara nafsi zao. Wewe ulipewa nafasi, wewe ukifanya jema moja unaanza kuandikiwa thawabu 10, ukifanya dhambi moja unaandikiwa hiyo hiyo moja. Imekuwaje hizi moja moja zako zimezidi kumi kumi zako? Wewe umeitia hasara nafsi yako. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao wamezitia katika hasara nafsi zao. Kwa hivyo fi jahannama khalidun, watakuwa katika moto wa jahannam wakikaa humo. Talfahu wujuhahum an-nar, nyuso zao zitababuliwa babuliwa na moto. Wa hum fiha kalihun, na wao wakiwa katika moto wa jahannam watakuwa na sura za kutisha. Kalihun, yani ni mtu ambaye Kama hapa duniani apate mtu ajali kisha atolewe hii ngozi ya mdomo, hii ngozi inayofunika mdomo, utaona yamebakia mafizi yametoka hivi na mijino. Yani binadamu anatisha sana. Kitoka hii stara inayostiri mdomo, alafu akikutokea hivi unaweza ukazimia, kama ndo ulikuwa ndo kwanza unaamka. Anatisha sana, mijino imetoka hivi. Hum fiha kalihun, wana hali mbaya sana. Ni nani hawa? Hawa ni watu waliokithirisha madhambi katika uhai wao, mpaka yale madhambi yao yakawa mengi kuliko mema yao, kuliko mema yao. Sasa watu kama hawa, hiyo ni hasara itawapata katika akhera huko tunakokwenda. Lakini duniani hapa vile vile, alfajir almunba'ith fi almaasi walmaharim, mtu muovu mwenye kukita, mwenye kuendelea kufanya maasi na mambo yaliyoharamishwa. Mithlu, mfano tariki sala, mtu mwenye kuacha kuswali. Leo kaswali, kesho hajaswali. Ijumaa mpaka Ijumaa anakuja msikitini kuswali, ni mwovu. Kadhalik watariki zaka, na mtu mwenye kuacha kutoa zaka ikiwa ana uwezo wa kutoa zaka, ma'a i'tirafihi biwujubihima, pamoja na kwamba anakiri kwamba kuswali ni wajibu, kutoa zaka ni wajibu, lakini hatoi wala haswali. Huyu ni mtu mwovu sana. Na kwenye la madhambi la kuacha swala huwa linawekwa mwanzo, ni zito sana. Ukitaka kujua dhambi ipi kubwa, kipimo baina ya madhambi ya yale mambo ambayo mtu ameamrishwa ayafanye na yale mambo ambayo mtu amekatazwa usiyafanye. Kwa mfano, mtu anaambiwa swali, halafu akawa haswali, na mwingine anaambiwa usizini au usilewe, halafu akazini au akalewa. Nani mwenye dhambi kubwa hapo? Mwenye dhambi kubwa ni yule ambaye aliamrishwa fanya halafu akawa hajafanya, kulikoni yule aliyekatazwa usifanye halafu akafanya. Aliamrishwa kuswali halafu asiswali, dhambi yake ni kubwa, anakasirisha mno, kulikoni yule ambaye aliyekatazwa usilewe halafu akalewa. Lakini biljumla wote hawa tujalie ndio wanakithirisha madhambi. Azani, mudminul khamr, mzinifu, na mwingine ni mwenye kudumu na kunywa ulevi miaka na miaka, yanao tu ulevi. Wanahwihim, na mfano wao, min alfasiq, katika watu mafasik mbalimbali. Watu hawa, tizama hii nukta muhimu sana ambayo tunaizungumza hapa. Wakifa fa innahu yusalla alaihim, katika sheria ya Kiislamu wataswaliwa, madhali hawajatoka bado katika Uislamu wataswaliwa, illa, isipokuwa annahu yanbaghi li ahli alilmi wad-din, ni kwamba inawapasa wale watu wasomi na wale watu walioshika dini, wale watu wa mbele katika dini, mashehe, walimu, hakadha na mfano wao, itawapasa wao an yad'u as-salata alaihim, kuacha kuwasalia watu kama hawa. Yani inatangazwa maiti yako wewe, usifikirie hapa kafa mtu. Ukifikiria kafa mtu, faida itakuwa ndogo kwako. Fikiria ndio umekufa wewe, ushakufa wewe. Sasa ule wakati wewe umekufa ule, wahitajia watu waje wakuswalie, wakuombee dua. Na katika watu hawako sawa. Kuna wengine ule ucha Mungu wao ni mkubwa zaidi kuliko wengine.
Kuna wengine wanajua zaidi kule kumswalia maiti kuliko wengine. Sasa utajisikiaje wewe pale utakapoona ukashuhudia ushakufa, unahitajia hasa watu waje wakuswalie, halafu wale ambao ulitegemea sa fulani na fulani na fulani, hao wakinswalia hawa, insha Allah nimefanikiwa mimi. Maana ndo Mtume kasema eti Muislamu mmoja akiswaliwa na watu wasiopungua 40 ambao wameshika dini hawamshirikishi Mungu kisawasawa, huyo mtu katika minal faizin, hiyo ni tiketi ya janna, tiketi ya pepo. Kwa hivyo wewe unatafuta gurupu la watu litakalokuja kukuswalia. Katika gurupu lile ukifanywa mchujo, moja mbili, huyu huyu huyu, wapatikane wale 40, hawa wengine haya inshallah. Wale 40 wakipatikana wakisawasawa wale, ni tiketi yako ya peponi wewe. Kisha wale 40 kama wale ndio wawe wanaingia katika kipengele hiki, wao wanatakiwa wajizuie kukuswalia wewe kwa sababu tu ya yale maasi ambayo wewe ulikuwa nayo, lakini kwa malengo. Kwa nini wanajizuia? Uqubatan wa ta'diban liamthalihim, iwe ni adabu, kuwafundisha adabu wengine mfano wao, ili wale walioko hai waulize, hapa kafa mtu, wale mashekhe wale tuliowatarajia waje wasalie hii janaza ndo wamejieka pembeni, hawakuja kuswalia, wameswalia watu wengine tu wa kawaida. Kwa nini? Wakiuliza hivyo waambiwe ili na nyinyi mupate mukome, muache madhambi, na nyinyi mkifa hivyo hivyo mtatukosa katika kukuswalieni. Ah, kumbe ni hivyo do, basi mwenzetu huyo amekula hasara. Huenda ikawa ni sababu ya wao kubadilika, wasije wakakosa kuswaliwa, wakaacha kudhihirisha maovu yao. Mtu akiona nimekosa kuswaliwa hapa, akaacha. Kama faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi dhalika hadith kathir. Moja katika hadithi ya Abi Qatada asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha du'iya li janazatin, Mtume alikuwa anapoitwa kwa ajili ya kwenda kuliswalia jeneza, Mtume alikuwa saala anha, anaulizia kuhusiana na hiyo maiti. Fa in uthniya alaiha, ikiwa litasifiwa vizuri, watu watamsema vizuri yule maiti kwa sifa nzuri nzuri, huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Fa in uthniya alaiha khair, ikiwa litasifiwa kwa sifa nzuri nzuri, qama fasalla alaiha, Mtume anasimama anasalia jeneza ile. Wa in uthniya alaiha ghaira dhalik, na ikiwa litasifiwa kinyume na hivyo, yani litasifiwa kwa sifa mbaya. Auliza, alikuwa anaswali huyu? Mwambie huyu alikuwa anaingia anatoka. Alikuwaje huyu? Ah, huyu alikuwa ni mtu mmoja mlevi kisasa. Alikuwaje mwizi kisasa? Alikuwaje kadha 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 kadha. Yakitajwa masifa yake mabaya mabaya. Qala li ahliha, Mtume anawaambia watu wake, watu wa yule maiti, anawaambia qala li ahliha, Mtume anawaambia watu wake, sha'nakum biha, aya jambo lenu hilo. Angalia hiyo, ya Rasulullah, kuna mtu kafa hapa, njoo msalie. Aha, alikuwaje huyo? Ah, huyo alikuwa mashaallah mtu mzuri mzuri. Ah, atasalia. Alikuwaje huyo? Ah, huyu mtu alikuwa na tabia moja mbovu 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 mbovu, midhambi mikubwa ile. Mtume anawaambia watu wake, sha'nakum biha, mtu wenu huyo, jambo lenu hilo, yani pambaneni na hali yenu wenyewe. Watu wakishakwambiwa hivyo wanafikiria wewe vifua vyao vitakuwaje wakiona jamaa yao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kumswalia, walam yusalli alaiha, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa haiswalii ile maiti. Sasa angalia wewe Wale walioko hai watakapoona kwa sababu ya kosa lake fulani ndiyo mtume kaja kumswalia, kama ana akili, lakini kama ana akili atasema hebu niliache mimi hili jambo, nisije nikafa na mimi nikakosa kuswaliwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika zama zetu hivyo hivyo mtu atasema da, fulani amekosa kuswaliwa na wale watu wema tunaowatarajia katika jamii zetu, Sheikh fulani, Sheikh fulani, Sheikh fulani, hawakumswalia kwa sababu ya uovu wake. Na ndivyo inavyotakiwa. Wale wa viongozi wa mbele wa mbele wale wasusie kuiswalia ile maiti makusudi, kwa lengo la kuwaokoa hao waliobakia. Huyu ni mmoja kafa, sawa, lakini alikuwa mlevi huyu. Tayib, tuna walevi wangapi wamebakia? Tuna walevi wengi wamebakia. Sasa ni kheri tutumie funzo kwa kupitia huyu mmoja ili hao wengine wabadilike. Ni kheri huyu mmoja tuambie hatumswalii huyu, nyie wengine mswalieni. Wengine watamswalia, lakini hawa ambao wanategemewa watasema hatuswalii hapa. Kwa nini? Kwa sababu mlevi akifa hatumswalii. Ili iwe ni funzo kwa hawa walevi 10, 20, 30 waliobakia. Huenda wakapatikana watano wakaacha ulevi kwa sababu ya mazingatio yale. Kwa hiyo hiyo ni faida kuwapata watano kwa sababu ya mmoja. Hiyo ni faida bila shaka. Kwa hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Kwa hivyo haya madhambi yanaanza athari yake hapa. Mtu kafa anakosa swala na dua za watu bora, na badala ya hapo akishakwenda mbele ya Allah, ikipimwa ikaonekana mema yake ni mepesi, madhambi ni mengi, mekula hasara. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.